Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Selemani Abdullah ameeleza hayo alipotembelea kiwanda cha Basra Textile Mills Limited kinachozalisha bidhaa za vitenge na kanga kilichopo Chumbuni jijini Zanzibar. Mheshimiwa Hemed amefurahishwa na hatua maendeleo ya kiwanda hicho katika uzalishaji wa bidhaa hizo, jambo ambalo linapelekea serikali kuwa na imani zaidi na uendeshaji wa kiwanda hicho, ikiwa ni miongoni mwa mikakati ya mpango wa kukuza sekta ya viwanda nchini. Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amesema ni jambo la faraja kuona bidhaa zinazozalishwa katika kiwanda hicho zina kiwango bora na zinauzika katika soko la ukanda wa Afrika Mashariki, hatua ambayo inaendana na kasi ya serikali ya awamu ya 8. Katika hatua nyingine, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amemwagiza kamishna kazi kuhakikisha kuwa
Na kamishna, naomba hiyo mikataba ambayo ilikuwa inazuiwa kwanza iendelee mpaka utakapojiridhisha tukupata hiyo ripoti kwamba imekaa vizuri. Huyo kijana aendelee kwanza na kazi mpaka kamishna wa kazi atakapotupa taarifa. Ikithibitika kwamba kweli amevunja nidhamu, amekiuka taratibu, hatua za kisheria zitachukuliwa, wala hatuna tatizo.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ameahidi kuwa serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi itaendelea kutoa ushirikiano wake katika kutatua changamoto mbalimbali zitakazojitokeza.
Na sisi kiwanda hichi ni moja kati ya viwanda vikubwa sana ambavyo serikali tunavitegemea sana. Kiwanda kinafanya vizuri, kwa hiyo lazima na wafanyakazi wafanye vizuri. Serikali tutakuwa karibu sana na kiwanda hichi, na zile changamoto ambazo bado ndogo ndogo zina face kiwanda hichi, basi Mheshimiwa Waziri amezisikia, tutazishughulikia tuhakikishe kazi inaendelea vizuri.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi wa kiwanda hicho, ndugu Said Hamza Mohamed amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa
jumla ya matatizo yote unayoona humu ndani, yeye ndio mhusika mkuu. Maanake tukenda kwa mwekezaji kumweleza hayo matatizo yetu, ananiambia mimi mwenyewe hayo matatizo yenu mnofanyiwa, hiyo bodi nilioiweka hainishirikishi kwa kitu chochote. Kama nyinyi wenyewe mnanyanyasana, kwa hivyo mimi nitafanyaje?
Wakati wa majumuisho ya ziara hiyo, meneja ya kiwanda hicho Bwana Salim Suleiman amesema kiwanda cha Basra kinazalisha bidhaa nzuri zenye ubora ndani ya nchi za Afrika Mashariki, ambapo kwa sasa hawana tatizo la upatikanaji wa soko kutokana na bidhaa zao kuziuza katika ukanda huo, hali ambayo inapelekea hamasa zaidi kwa uzalishaji katika kiwanda hicho.
Na masoko tunayo kwa sababu bidhaa zetu nyingi sana zinapelekwa Kenya, Uganda, Burundi na Malawi. Ni quality ya product yetu, kwa sababu bila kujisifu, lakini product ya Basra katika Afrika Mashariki hakuna mtu anaweza kushindana na sisi.
Akigusia changamoto zinazowakabili ameeleza kuwa
aina ya energy tunayotumia, fuel tunayotumia, na kwa bahati mbaya yanatoka sehemu mbali, hapo karibu, sababu yanatoka Songea. Hata ikifika huku kwetu inakuwa ni gharama kubwa kidogo.
Akielezea hali ya ajira katika kiwanda hicho, Kamishna kazi Zanzibar Fatma Idi amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa
Ni zaidi ya asilimia 80 walioajiriwa ni ndugu zetu vijana wetu hapa hapa Zanzibar.
Ziara hiyo kukagua maendeleo ya kiwanda hicho inalenga kufuatilia maagizo aliyotoa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Aprili 14 mwaka huu wakati alipofanya ziara kiwandani hapo.
Asante.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Nakushukuruni sana, asante.